Habari za leo ni siku nyingine tena na kualika kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza, kipindi kipya ambacho hivi leo kinaingia sehemu yake ya pili baada ya sehemu ya kwanza kuzungumzia masuala ya soka, na tulikuwa hapa na kaimu katibu mkuu wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF Kidao Wilfred. Juma hili tutakuwa na mkongwe katika masumbwi. Ish, ish. Hii shughuli nyingine sana hiyo. Ni tunakwenda kuangalia mchezo wa ngumi kwa Tanzania umekuwa na mafanikio makubwa, lakini zamani, miaka ya sasa ni ubabaishaji kwa kiwango cha juu kabisa, na tuseme mchezo ambao umekwama, umeshindwa kusonga mbele, umefika mahala umekufa, umebaki tu wa kubahatisha bahatisha siku moja moja hapa na pale, na mabondia wale wa kushikashika hapa na pale, lakini ile fahari na mambo mazuri ya miaka mingi imepotea kabisa kwa upande wa ngumi, ziwe za kulipwa na hata zile za ridhaa. Na kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na mchezo huu wa ngumi hapa studioni hivi leo katika kipindi hiki cha Nyundo ya Baruan Muhuza tutakuwa na Yassin Abdallah Mwaipaya, maarufu sana ukisema Ustadh, na tutazungumza naye masuala mbalimbali. Yeye ni rais wa TPBO. Hii ni shirikisho la ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Kuna mashirikisho mengi sana, tutazungumza pamoja na hayo mengine yote. Lakini pia huyu yeye Yassin Abdallah Ustadh pia ni mwakilishi wa shirikisho la ngumi duniani hapa Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba yeye ndiye rais wa shirikisho la ngumi Afrika Mashariki na Kati. Kwa hivyo tunazungumza na mdau mkubwa katika nyanja zote katika ngumi hizi. Narejea baada ya muda mfupi, nitakuwa moja kwa moja na mgeni wangu hapa studio. Mimi ni Baruan Muhuza na nyundo zangu. Nipo na mgeni wangu Yassin Abdallah. Assalamu alaikum.
Wa salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbona mkono mgumu namna hii? Nduma.
Nimekuja kuzisikilizia nyundo zako leo, nataka kuziona zina uzito gani.
Bila shaka.
Okay.
Asante. Kote ulimwenguni mchezo wa riadha una shirika moja tu ama shirikisho moja kubwa ama chama nikiite kikubwa kimoja tu ambacho ukisema hizi ni mbio za dunia, chama chake cha maandalizi ya dunia ni hicho. Ukienda kwenye mchezo wa kandanda pia huko ni FIFA tu, hakuna chama kingine chochote ambacho kinamiliki tuseme ubingwa wa dunia, maana yake ni wa FIFA peke yake. Na ukienda kwenye michezo mingine tofauti tofauti, WTA na wengine wa WIAF na michezo mingine. Lakini ngumi zimekuwa na mashirikisho, mashirika, organization na makorokoro mengi humo ndani yake. Kuna WBC, WBO, WBF. Sasa Ustaz, kabla hatujaenda kokote kule, hebu tuanze kuzungumza hili, tuweke sawa. Maana mambo ya ngumi si kila mtu anaelewa sawa sawa. Haya yote ya nini na yanafanya shughuli vipi? Kwa haya ya kidunia kwanza.
Kwanza nikwambie Baruan Muhuza, history pekee ya ngumi za kulipwa duniani. Hizi ngumi zilianzishwa mwaka 1891 na klabu moja ya Uingereza ambayo inaitwa ilikuwa National Sporting Club. National Sporting Club ilikuwa ni ya watu binafsi, na wakati hizo ngumi zikiitwa prize fight. Prize fight. Lakini wakati huo kulikuwa hakuna sheria ambayo ilikuwa imetengenezwa katika kuendesha mchezo huu wa ngumi. Hakukuwa na limitation ya rounds kwamba watapigana raundi 4, 5, 6 au 7.
Mnapigana mpaka mtu afe au ashindwe kuendelea.
Walikuwa wanapigana mpaka maybe hata wanasema kwamba polisi waamue au mmoja apoteze maisha. Lakini ukiangalia history hii British Boxing Board of Control ya Uingereza sasa hivi, asili yake ndio hii National Sporting Club. Kwa unaweza kusema ngumi za kulipwa prize fight zimeanzia Uingereza.
Sasa swali langu ni kwa nini kuna haya mashirikisho mengi haya vyama hivi? Kwa nini vingi?
Nakuja mwaka 1962 ilianzishwa WBA, World Boxing Association, chini ya Gilberto Jesus Mendoza ambaye anaongoza mpaka sasa. Ni la ukoo. Sasa mtu anaweza kuambia TPBO kila siku ustazi ustazi ustazi. This is a companies. Inakwenda kwa mfumo wa kibiashara. Mwaka 1963 WBC ikaundwa chini ya ukoo wa Jose Suleimana, Mexico. Hawa WBA wako Venezuela, hawa WBC wako Mexico. Na ndio maana nataka kucheza mapambano yote ya dunia ya ubingwa wa dunia WBC, Lazima wimbo wa Mexico upigwe mwisho baada ya mataifa mengine kama Marekani, kama Puerto Rico, lakini lazima itokee pale kwamba ipigwe wimbo wa Mexico ambako ndio makao makuu ya
Wimbo wa taifa ndo waasisi tuseme.
WBC waasisi. Sasa narudi pale pale tena kwamba haya ni makampuni ambayo yanaendeshwa na watu binafsi. Amekufa Jose Suleiman, kauchukua Mauricio Suleiman ambaye ni mwanae na anaipeleka mpaka sasa hivi. By then ikatokea IBF ikaundwa, ikaja WBO chini ya Francisco Valcárcel, yakaja IBO, yakaja mashirikisho mengi mengi mengi, na yote yamekaa katika mfumo wa kibiashara.
Nataka kujua kwa nini ameanzia, kama lilikuwepo moja ambalo lilionekana linakidhi mahitaji ya mchezo wa ngumi duniani, kwa nini haya mengine yametokea hata kama ni kampuni binafsi tu?
Ninaweza kusema kitu kimoja ambacho najisikia fahari kuwa katika Azam TV, kwa sababu kama tungetegemea kuwa na TV moja katika nchi ningepata nafasi gani ya kuongea mambo kama haya? This is soko huria, lakini ambayo inafuata sheria. Kwa hiyo prize fight ni ngumi za kulipwa. Yeyote anaweza kufanya kwa kufuata na kanuni na sheria za nchi ile.
Sasa subiri.
Lakini ukija kwa mfano kwenye amateur unakutana na aiba.
Sasa ngoja basi. Sawa, subiri kidogo Ustadh. Nataka mimi shida yangu ni kumfanya mtu tu wa kawaida kama mimi tu vile aelewe. Sasa bingwa wa dunia wa jumla, kwamba huyu ndio bingwa anayetambulika, ni bingwa kuliko mwingine yeyote, mnampataje kwenye ngumi
Tunampata kwenye ngumi. Kwa mfano moja, zamani WBC alikuwa haruhusu bondia wake bingwa yoyote kuchezea katika chama chochote, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba wao ni mabosi wakubwa ambao wana uwezo mkubwa. Lakini Don King, nikija kwenye historia ya Don King, Don King alilazimisha, kulikuwa na bondia wake alikuwa anataka acheze ubingwa wa WBO wakati huo na WBC. Ndio maana hata waandishi wa habari wengi sana walikuwa wanaona kwamba Don King alikuwa anaiburuza sana WBC na alikuwa anafanya maamuzi mengi kwa faida yake. Lakini kwa kutokana na kuanzishwa kwa pambano hilo la kugombea mikanda miwili, akalipa sanction fees huku WBO, ameunganisha mataji, ndio ilipoanza hapo.
ya vyama tofauti tofauti?
Kwa hiyo mpaka leo bingwa wa WBC, bingwa wa WBO, bingwa wa WBA wanaweza kucheza mataji yote na wale maraisi wakawa masupervisor. Tumeona Pacquiao, tumeona na Mayweather. Kulikuwa na pambano WBO, Francisco Valcárcel alikuwa pale, tulikuwa Mauricio Suleiman alikuwa pale kama masupervisor. Kwa hiyo wakaweka kwamba hizi ni mfumo ambao unaweza ukaunganisha biashara yetu ya ngumi za kulipwa, kwamba bingwa kama atatambua, na katika ubingwa kuna masharti ambayo wanapewa. Kama masharti, utakumbuka Pacquiao alipocheza na Mayweather, Mayweather alikataa kulipa sanction fee ya WBO. WBO akachukua mkanda wao. Haikuchukua wiki, haikuchukua mwezi mmoja. Wakanyang'anya. Wakamwambia sisi, amekataa kulipa hiyo sanction fee kwa dola nadhani kama kiasi kikubwa kidogo. Akasema mimi silipi. Lakini WBO kwa sababu waliona kama mtaji wao umeondoka umekwenda kwa Mayweather, huku hatuna bingwa ambaye tunamtegemea Manny Pacquiao, tukamnyang'anya ule mkanda urudi. Kwa hiyo ndio hayo yanakwenda hivi.
Sawa sawa. Kwa hivyo anapatikana bingwa wa dunia wa jumla sasa hivi kwa kipindi hiki.
Kwa jumla ya tunasema bingwa wa dunia ambaye anajulikana, anatambulika na WBC, bingwa wa dunia ambaye anatambulika na WBF, na vyote ni wote wako recognized, wanajulikana na wanaheshimiana.
Hebu tuende tuje hapa nyumbani sasa, na kwenyewe huu mfumo hivi umekuja, ndio maana kukawa kuna TPBC, TPBO na PST. Vyote hivi vimeanzishwa na hao watu ambao wamepigana ngumi zamani, akina Chaurembo Palasa, akina Mlundwa na wengine. Hivi navyo vimekuja kujaje hapa? Maana yake imekuwa ni vurugu tu kwa kiasi kikubwa. Vyama hivi vimekuwa vina sio tuseme mnafitiniana ama mnafanyaje? Maana mambo hayaendi vizuri sana.
Historia ya mchezo wa ngumi za kulipwa hapa Tanzania umekuwa wa matatizo muda mrefu, kwa sababu tangu imeanzishwa mwaka 1984 na Emmanuel Mlundwa chini ya BUT. Emmanuel Mlundwa aliugua akaenda kutibiwa, akamwachia makamu wa rais ambaye marehemu Bakari Sulemani, huku watu wenye akili wakaona huyu Bakari Sulemani hawezi kufanya hivyo, akampindua. Sasa ikawa ni kupinduana pinduana pinduana TPBC huko. By then TPBC hii ikaja kumpata Onesmo Ngowi baada ya kutoka Ulaya, wakampa kama alikuwa makamu wa rais wa Emmanuel Saleh.
Akaona mambo hayaendi vizuri, mabondia constitution zile katiba ziliwaruhusu mabondia kuwa wanachama. Wakatengeneza pale majungu, wakamuondoa Emmanuel Saleh, wakamuingiza Onesmo Ngoi kwa sababu mabondia waliamini kwamba huyu angetusaidia na aliwasaidia sana. Aliwahi kumpeleka hata huyo marehemu Ali Matumla VETA kwenda kujifunza gari. Kwa hiyo alikuwa na mpango mzuri mzuri. Lakini sasa hawa TPBC mgogoro ikaonekana mingi mno, kila siku kupelekana mahakamani. Ngumi zimesimama, watu hawachezi. Tunafanyaje? Tunasema kwamba watarudi kufanya criminals, kufanya uhalifu, kwa sababu bondia kama huwezi kumchunga na kumdhibiti mikono yake anaweza kupata vitu vingine.
Sasa twende moja kwa moja, twende moja kwa moja. Imeanzaanzaje? Kwa mfano ya kwako tu TPBO imetoka toka wapi?
Okay, mimi nilikuwa kamishna wa TPBC wa mkoa wa Dar es Salaam kwa miaka 3. By then ikatokea ile migogoro, muda wangu kaisha. Sasa katika kutokea ile migogoro akatokea wadau, tutafanyaje sasa ngumi na sisi tunapenda. Wao walitoa pesa, mimi kwenda kusajili. Wao wadau, nikaenda kusajili TPBO mwaka 2007 ndio imesajiliwa TPBO. Ni mwaka miwili tu baada ya kumaliza kuwa kamishna mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa tukaendeleza juhudi za kufufua mchezo kwa sababu watu walishaukataa kabisa. Mapromota waliokimbia, wakina Malinzi wote walikimbia, kina Nderumaki wote, wale wakubwa walikuwa wamekimbia. Sasa tukaanza tena kuleta kuhamasisha. Lakini wakati huo huku PST ilikuwepo mwaka 2001 ilikuwa imeshasajiliwa PST ya Bwana Mlundwa. Kutokana na migogoro hiyo hiyo tukasema lazima tupate kitu mbadala ambacho kinaweza kikaufanya mchezo uende mbele, kwa sababu kutegemea chama kimoja ambacho tayari kina migogoro kimeshakufa, yani kinaleta migogoro kila siku mpaka mapromota wanakimbia, hii ni hasara kwa mabondia.
Nyinyi hamko chini ya sheria yoyote. Kwa nini mnafanya haya mambo ya mnakwenda tu kama vile hakuna utaratibu wala sheria za nchi na mambo mengine?
Nyundo nzuri lakini nyepesi kubeba. Naweza nikasema kitu kimoja, sheria namba 12 iliyounda Baraza la Michezo la Taifa, National Sports Council Act ya mwaka 1967 na amendment yake ya mwaka 1971 namba 6 inasema the function of National Sports Council is to promote amateur sports. Yani inasema kwamba kazi zake ni michezo ya ridhaa tu katika nchi. So naweza nikasema kitu kimoja kwamba hata hawa kina Mlundwa walioanzisha mchezo wa ngumi za kulipwa walikwenda na kinyume cha sheria ya nchi. Kwa hiyo kama ingekuwa nchi zingine wangefungwa, kwa sababu hii mchezo huu mpaka sasa ninapoongea hautambuliwi na sheria.
Sababu nyinyi mchezo wenu hautambuliwi na sheria. Sasa mnafanyaje vitu kinyume na sheria, Ustadh? Ndio hapo, hebu tujibu.
Ndio nasema hivi.
Umeanzaje kuthubutu wewe kuanzisha na shirikisho?
Ndio maana nasema hivi, kutengeneza kitu ambacho hakivunji sheria za nchi lakini kikaonekana kutengeneza ajira kwa watu sio kosa, lakini kucreate kitu ambacho kitasababisha kutengeneza uharamia, ujambazi na nini, unavunja sheria za nchi, unaweza kuchukua hatua. Lakini mchezo huu katika juhudi zake alizofanya Emmanuel Mlundwa katika kuanzisha, alipata kipingamizi kikubwa sana kutoka katika baraza la michezo. Walishamwambia sisi hatuna sheria hiyo, aliomba kusajili na barua zipo za maandishi kwamba sisi kama National Sports Council hatushughuliki na kusajili michezo ya kulipwa. By then akatoka hapo akaelekezwa na watu wengine, Mwanyenza, Salum Mwanyenza alikuwa gofa namba 1 wa kulipwa, akamwambia nenda mambo ya ndani. Akaenda na mambo ya ndani, akaenda kusajili kule kama NGO,
Kwa hivyo nyinyi mnasajiliwa kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali
kama mashirika yasiyokuwa na kiserikali.
mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa sisi tumesajiliwa BRELA kwa msajili wa makampuni na biashara, kwa sababu mchezo wa ngumi za kulipwa ni lazima kama unafanya biashara ulipe kodi. Kwa hiyo PST imesajiliwa BRELA, TPBO imesajiliwa BRELA, lakini sheria ya nchi kama sheria ya nchi haina michezo ya kulipwa.
Sasa ndo nataka kukuuliza, manake tangu wewe umeanzisha hii ya kwako, lengo lako limetimia?
Lengo lilikuwa kubwa kuhamasisha mchezo kwanza uendelee kuwepo. By then serikali itaona jinsi gani ya kuweza kusaidia. Unajua wakati wa migogoro ya TPBC inazuia watu kufanya kazi, inajipa mamlaka kwamba wao ndio wao, ileta fujo sana. Basi tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2017 Dr. Harrison Mwakyembe alitwita Pale uwanja wa Taifa. Mimi nilimwambia ukweli, Mheshimiwa Waziri, sisi hatujawahi kufanya kazi na Baraza la Michezo ya Taifa hata siku moja, kwa sababu sheria ya baraza inasema kushughulika na michezo ya ridhaa tu. Kwa maana hiyo sisi tulipelekwa Baraza la Michezo pale na Dr. Fenella Mukangara.
Unataka kupangua pangua mambo kuniacha njiani. Nimekuuliza umeanzisha TPBO kwa malengo uliyokusudia, umefanikiwa?
Yeah. Yanafanikiwa, watu wanacheza ngumi, mapambano mengi ya kimataifa mengi hapa yamesimamiwa na TPBO. Tumechezesha WBF hapa Francis Cheka na Marekani TPBO. Tumechezesha Francis Cheka na bondia yule kutoka Serbia Jed Jajitovic TPBO. Tunafanya mambo makubwa sana, tumepeleka mabondia nje chungu zima kwa ajili ya mavyama chungu zima. Kwa hiyo tunafanikiwa.
Hii ni ya nani hasa? Ni wewe mwenyewe ama ni chama na kuna watu wengine ndani yake?
Nimesema hivi, TPBO naiongoza mimi na usajili wangu mimi na una madirector 6.
Ya kwako ni ya nani? Kwa unaimiliki wewe?
Naimiliki mimi na board of directors 6. Sio kama mimi peke yangu. Mimi kwa sababu na idea naweza nikaongea mambo, ninaweza nikatengeneza mambo kiufundi, ndio maana naonekana sana mbele.
Wewe ni kiongozi wa kudumu pale ama kuna nyakati utatoka na utapisha wengine? Uchaguzi mnafanya lini na
Sisi tunabadilisha tu madirector kama tukiamua tunafanya mwaka huu, lakini sasa unaangalia wao wenyewe wanasema wewe endelea tu kuwepo.
mnabadilisha madirector peke yao, wewe pale unabaki hapo hapo?
Nimesema hivi, sio kama nabaki hapo. Itakapotokea mahitaji kwamba hapa huyu bwana sasa hivi tumeona kama huwezi, unafanya kazi lakini utabadilika vipi kama unaweza kufanya kazi na wao hawawezi?
Katiba yako inasemaje? Katiba ya chama,
Constitution ya kuhusu nini?
Mamlaka, namna ya vipindi vya kuongoza na nini,
Mamlaka nasema kila baada ya muda fulani board of director kama kuna umuhimu.
muda fulani, si ni kipindi gani?
Inawezekana ikawa muda mfupi
Haikuandikwa kwamba ikifika, haikuandikwa hiyo katiba yako, haikuandikwa kwamba kila baada ya miaka miwili ama mwaka mmoja, miaka mitano,
katika nini? Memorandum of Association ambayo yetu sisi inayotuelekeza katika mambo ya kubadilisha mamlaka ni miaka 5.
Una kama dakika miaka 5.
Yeah.
Na sasa una miaka mingapi umekaa pale? Tangu 2007.
Miaka 2007 mpaka sasa miaka mingapi?
Miaka inakwenda miaka 11 hiyo.
Yeah, naweza kufanya kazi na wananiamini na wanasema endelea.
Kwa hiyo katikati hapo mmefika vipindi vya uchaguzi wakakuacha uendelee.
Hatufanyi uchaguzi sisi, tunaitana mkutano tu, tunakaa board of directors, tunaendaje, tunakwenda hivi. Baada ya kuona kwamba tunakwenda hivi, tunakwenda tunaharibu wapi? Wanasema tu sisi tunaona kwamba nafasi hii endelea kuwa nayo, sio tatizo.
Ustaz Yassin Abdallah ndio niko naye hapa. Yeye huyu ni rais wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa hapa Tanzania TPBO, ambayo pia yeye ni rais wa Shirikisho la Ngumi Afrika Mashariki na Kati, pamoja na kuwa ni mwakilishi wa WBF, Shirikisho la Ngumi Duniani. Tunaendelea na Nyundo ya Baruan Muhuza na mimi ndiye Baruan mwenyewe, na nina mgeni hapa hivi leo ni Yassin Abdallah Ustaz. Ustaz, hivi karibuni tu serikali imeingilia kati kupitia kwa Waziri Harrison Mwakyembe mchezo wa ngumi baada ya kuona kama unadorora sana hivi. Ngumi za ridhaa zenyewe ziko sawasawa, zina timu zake zipo za jeshi na wengine wengine humo na wanaendelea vizuri, japokuwa ndio hivyo hivyo kwa shida shida, lakini hizi za kulipwa ndio ambazo zinaonekana kama zipo zaidi, japokuwa zina ubabaishaji mwingi ndani yake. Serikali imeamua kujikita na kwa awamu hii ya waziri huyu Mwakyembe tangu ameingia na angazia mambo jinsi ya kuyapeleka hasa kwenye ngumi. Amefika huku, mchakato wake umefika mahala, mmekutanishwa vikao, umedokezea hivi mwanzoni hapo kidogo. Sasa ameunda kamati maalum ya kutengeneza mchakato wa kuelekea kwenye mwamvuli mmoja wa ngumi hapa Tanzania. We haumo mle kwenye ile kamati, najua hivyo haumo, lakini unaona njia hii aliyotumia waziri na mafanikio yatapatikana. Mwanga kama mwasha tochi hivi inamulika kule mbele.
Mtazamo wa waziri ni mzuri, lakini hatujui watekelezaji wake waliopewa na majukumu wanayachukulia vipi haya. Wanakiuka kidogo kidogo tu Hadidu rejea ambazo walipewa. Hadidu rejea ilikuwa ni kutengeneza chombo ambacho kila mdau au kila taasisi ya ngumi za kulipwa itajiona ni muhusika mkubwa katika chombo hicho. Mimi katika kamati ya kwanza iliyotolewa na Mohamed Kiganja nilikuwepo. Hadidu rejea ilikuwa hiyo. Hadidu rejea nyingine kwamba chombo hicho kufanya kazi kwa ukaribu na serikali na kwamba kila mdau atakiheshimu chombo kile. Lakini kamati inavyoonekana ina watu wengi mno.
Inavyoonekana unavyoiona wewe.
Ninavyoiona mimi katika vikao ambavyo tunavifanya ina watu wengi sana, ambao most of them walitoka kule TPBC ambako ndio tulikuwa na migogoro nao. Sasa wanajaribu kuishawishi hii kamati ifanye vile walivyofanya wao kule nyuma, ya kuwazuia watu wengine kufanya kazi na kujibebesha majukumu. Kwa maana promoter aende kwao akapeleka kibali cha pambano, wao wamsimamie pambano.
Aende kwao vipi? Hii ni kamati itaundwa ni chama, kitakuwa na watu wote, wadau wamo. Hata kama wewe haumo kwenye ile kamati ni kwa sababu hamwezi kuwa watu wote.
Nasema hivi, kamati katiba haijatengenezwa, huwezi kufanya jambo lolote la maamuzi ya kuweza kujiamulia tu wewe, kwa sababu tunataka tutengeneze katiba, tuitishe mkutano wa katiba, tuipitishe katiba, ndipo chombo hicho kisajiliwe.
Kwa hivyo umechukua hatua gani? Umetoa ushauri wowote angalau kwa mwenyekiti wa hiyo kamati ama waziri mwenyewe? Au unaiona tu unachungulia
Tunashauriana na mambo, baadhi ya mambo nimekuwa nikiwaambia, nimekuwa nikimwambia huyu makamu mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti naye vile vile kama vile ana base sana, ana base kwa sababu ni rais ambaye walimpindua pindua huko nyuma, kwa hiyo anakuja kama na visasi fulani.
Mbona nikikutazama ni kama huridhiki na hii kamati, hukuipenda iwepo
Siridhiki na baadhi ya watu wachache. Lengo la waziri ni zuri, nimekwambia. Nikitaja kwa majina watu ambao wako active pale,
hapa? Hatutaki majina
naweza nikasema hivi, nimeridhika na uteuzi wa kamati, lakini baadhi ya watu waliomo katika ile kamati wanaleta ushawishi wa kuzidisha migogoro badala ya kuimaliza. Sasa hatuwezi kufika lengo
Sawa Ustadh, uliridhika wewe kutokuwemo kwenye hiyo kamati?
sana. Mimi kazi ninazofanya mimi katika TPBO East Africa ni kubwa sana.
Sasa kwa kuwa hukuwemo, lakini wewe ni mdau, unaweza kupata nafasi angalau ya maandishi, ukachukua karatasi kama hizi ukaandika maelezo yako, mawazo yako, ukawapelekea na wao wakayafanyia kazi.
Tumeshapeleka rasimu katika maoni ya rasimu ya katiba tumeshapeleka, Mlundo akishapeleka. Lakini ukiangalia katiba ambayo imetolewa kwenye tovuti hakuna wazo hata moja ambalo limechukuliwa la Mlundo kuwekwa mle ndani, wala wazo ambalo langu mimi nimechukuliwa kuwekwa mle ndani, zaidi ya kwamba ile katiba yote ile imeonekana kwamba kukopi na kupesti katiba ya TPBC.
Mimi kwa macho na fikra zangu kwa muda mrefu nikifuatilia mchezo huu wa ngumi, na baini waziwazi kwamba hakuna maelewano miongoni mwa nyinyi ambao mmeanzisha haya mashirikisho na kamisheni za ngumi, na sina hakika hata kama wewe unaweza kukaa meza moja na Palasa, Mlundwa, mkakaa pamoja mkajenga jambo.
Tunakaa sana mimi, tunakaa sana.
Maelewano yenu ni ya mashaka, lakini na yako wazi,
Tunakaa sana, tunakaa sana na Mlundo, tunakaa sana. Tunaweza tukakaa kuanzia saa 3 asubuhi ofisini kwangu au ofisini kwa PST mpaka jioni. Tunashirikiana kubadilishana mawazo ya hapa na pale. Lakini kama mtu atakuwa ana oppose, anatupinga hata kwa vitu ambavyo ni vya faida kwa mchezo wa ngumi, si kuna sababu gani ya kuwa naye karibu?
hamuelewani. Ni kwa nini watu wale wadau wakubwa ambao mmeshikilia hizi taasisi za kuendesha ngumi?
Itabidi kipindi hiki kiwe utarudia mara 4 kama nikizungumzia masuala ya migogoro.
Hilo tu, hilo tu.
Nimeshakwambia matatizo huko nyuma yalikokuwa yametokea. Watu walipoteza mwelekeo katika kile chama kimoja, wakafutiwa usajili kutoka kwa msajili wa mambo ya ndani. By then sisi tukaendelea na kazi mbadala wao, wale wakarudi kwa njia ambazo walizijua wao, wakafanya mipango yao, wakaonekana kwamba wao ndio wenye wao ndio ambao wenye watudhibiti sisi. Sasa hapo wewe umeua kitu mara ya kwanza, katokea mtu mwingine kaja kukifufua kile kitu, kimesimama kinakwenda vizuri. Unatoka wewe ambao tayari uko nyuma ulishaharibu na ukafutiwa na usajili kwa msajili, unakuja tena kwa malengo ya kutaka kuja juu utudemote sisi.
Asante Ustadh.
Nichukue nafasi ya kuzungumza na wewe binafsi sasa, bado kwenye mchezo wa ngumi, lakini wewe tu na kuchukulia ninavyokufahamu na tulivyozungumza kwa muda mfupi huu uliopita tangu tumeanza kipindi hiki, wewe mwenyewe unajichukulia ni mtu wa namna gani?
Ndio. Katika mchezo
Unajiona vipi? Unajiona unastahili kuendelea kuwa kwenye ngumi kwa hali ya sasa?
mimi napenda, nataka na nastahili, kwa sababu kama ingekuwa sistahili nisingepata majukumu mengi na watu wanaona umuhimu wangu.
Nguvu yako na udhaifu wako ni nini?
Udhaifu kama mwanadamu wa kawaida huwezi kukosa. Mwanadamu yoyote lazima ana udhaifu wake, lakini sio kuukosea adabu mchezo wa ngumi. Sijawahi kukosea adabu mchezo wa ngumi.
Nimekuuliza udhaifu wako uko wapi kwa sababu moja. Tangu ninavyokufahamu na hata sasa hivi hapo unasukuma lawama, wale wale hawajui, hawawezi, wanakosea hapa, wamefukuzwa huku, walifanya hivi. Wewe hujakutwa na lolote la kufanya ukaonekana kwamba na wewe una makosa ambayo wengine wakutuhumu, ama useme mwenyewe tumewahi kukosea sisi na wewe ukiwemo.
Katika ngumi, katika mchezo wa ngumi.
Tunazungumza ngumi tu hapa leo.
Okay, sasa kama katika mchezo wa ngumi na siwezi kumridhisha kila mtu, eti mradi tu nikimuona kila mtu afurahie mambo yangu. Hata mitume wa kuumbwa hivyo, wameumbwa na matatizo yao mazuri mengi, lakini watu wakatokea watu wachache wakawapinga na wakafanya njama za kuwaua. Haya ni mapungufu ya kibinadamu. Kwa hiyo mapungufu yangu kama mwanadamu hayazidi mazuri mengi ambayo nimefanya katika ngumi.
Ustaz, huu mchezo wa ngumi mmeutia kwenye majaribu makubwa sana na matatizo makubwa tu, na ngumi hazionekani kuwa zenye thamani tena zaidi ya ninyi mnaoitwa mapromota na vile vyama vyenu kunufaika sana inavyoonekana. Inawezekana hampati chochote, lakini mkiandaa ngumi vinaonekana nyinyi ndio mahala pa kuponea hapo hapo. Hebu tueleze nini kinatokea mpaka mnaweza kufikisha mahala ngumi zikapiganwa na mtu asipewe zawadi yake, ama ukapiganwa katika heka heka, mara mmoja akaamua ajitoe dakika za mwisho kwa sababu pengine hajapata chake na nini, vitu kama hivi.
Unajua Baruani, huu mchezo ni mchezo wa unaokwenda na taratibu za mikataba. Kwa hiyo bondia anapatana na promota, ndipo wanakubaliana, ndio wanaingia katika mchezo baada ya kupatana malipo. So kuna sometimes inawezekana bondia na matatizo au promota na matatizo. Hatuwezi kusema promota moja kwa moja, kwa sababu mabondia nao, pamoja na kwamba hakuna sheria ya kimataifa ambayo inasema kwamba bondia apewe advance, malipo ya awali ya mchezo, lakini kwa Tanzania peke yake ndio wanafanya hivyo. Wanafanya hivyo kwa sababu gani? Hapo zamani inaonekana kwamba kulikuwa na mapromota ambao walikuwa wanawaahidi mabondia kuwalipa kiasi fulani, wakawa hawawalipi. Sasa mpaka siku ya mchezo wakifika sehemu wanaondoka.
Hali ya sasa
Na
Ustaz, hali ya sasa, hebu tueleze hali ya sasa, utaratibu ukoje wa kuwalipa mabondia? Umemwalika bondia apigane hapa, alafu na mwingine anatoka nje ya nchi kabisa anakuja hapa, inakuwa ni shughuli kwa lugha nzuri tu inaitwa ubabaishaji.
mimi sioni kama mambo yanasimamiwa vizuri akawa na ubabaishaji. Siwezi kuona hivyo kwamba mambo yakisimamiwa vizuri kama yanakuwa na ubabaishaji, kwa sababu cha msingi ni kuzingatia mikataba. Mapromota wengi wanakuwa hawapati ule udhamini wa kutosha na wamekuwa wakitegemea gate collection. Sasa gate collection inapokuwa kwamba haikutokea, ndio hapo matatizo yanapoanza. Lakini huko zamani kulikuwa hakuna kitu kama hicho. Wakina Malinzi wameweka mapambano makubwa, wakina Rashid wamecheza na hata
Wewe umekutana na changamoto za namna hii mara ngapi? Umekwenda afu bondia akajitoa akasema hataki tena mpaka umlipe chake?
sisi kama wasimamizi yameshatukuta mara nyingi.
TPBO.
Yameshatukuta mara nyingi hayo mambo, lakini huwa tunakuwa waangalifu kabla.
Ndio limeisha kukuta. Ulifanyaje? Ujanja ujanja ulifanya maarifa.
Hapana, hakuna ujanja uliofanyika. Ni kwamba unamuita promoter, unamuita bondia, unakwambia kama umeshindwa kumlipa pesa hii, una pesa hiyo, basi punguza round, ili kufanya tu kuweka hali ile sawa watu kwa sababu watu wakishaingia kwenye ukumbi pale unaweza kusababisha vurugu. Punguza raundi, kama ilikuwa raundi 10 weka raundi 8 ambayo itakwenda kwa hela yako. Lakini sio kawaida, haitakiwi iwe hivyo.
Hayo unaongea ni wewe, ngumi zimepiganwa tayari. Tunasemea mara ngapi imekukuta bondia anajitoa pengine siku moja ama mbili kabla ya ngumi na ngumi zinakuwa zimefia hapo.
Bondia hawezi kujitoa.
Wanajitoa hapa na mabondia mnawaleta kutoka Asia, Ulaya huko, wanakuja anakataa kupigana hapa.
Bondia hawezi kujitoa. Bondia hawezi kujitoa. Cha msingi ni kwamba nyinyi wasimamizi mhakikishe kwamba ile haki inatendeka.
Umejiandaa vipi kwa mujibu wa kanuni wa taratibu wa sasa hivi ambao serikali imeingia katikati hapo? Bondia yoyote haruhusiwi kupigana kabla hajalipwa pesa yake yote.
Sio sheria wala sio taratibu, kwa sababu moja.
Na ngoja basi ustazi, alipo pesa yake yote ndio aingie kwenye ring na mambo yaendelee hapo. Na hasa wale kutoka nje hao, kwa sababu wamekuwa wakipigwa changa la macho, mnasema hivyo. Umejiandaa vipi?
Ni utaratibu tu ambao unatakiwa ufanyike. Mimi nimekwenda Namibia sio zaidi ya mara 4 mara 5, nimekwenda nchi mbalimbali. Ni kwamba promoter anakwenda kuwasilisha pesa kwa mamlaka inayosimamia ngumi siku 7 kabla ya pambano lake kukamilika.
Sasa nyie chama chenu kina pesa kiasi gani? Una uwezo wa kutosha ustazi kumlipa bondia pesa yake kabisa,
Nazungumzia mimi silipi bondia pesa. Analipa bondia pesa ni promoter, muandaaji. Muandaaji wa pambano amekuja kwangu kama mimi ndio mdhamini wa ile pambano, mimi ndio nitakayo provide waamuzi, madaktari.
ambaye wewe ndio amekuja kupitia chama chako?
Sisi kazi yetu ni kuprovide technician tu. Ni tunapeleka mafundi, marefari, majaji.
Usimamizi mkuu uko kwako. Kwa hiyo lawama yote itakuja kwako.
Ndio.
Ndio maana tunasema mmejiandaa vipi
Sasa ndio maana tunasema hivi. Ndio tunasema hivi kwamba haijawahi kutokea kwa siku za hivi karibuni. Haijawahi. Tumekuwa makini mno.
kwa utaratibu huu mpya? Na nyinyi mnategemea gate collection angalau mpate pate ndio mambo yaende. Mtaweza, mtamudu?
Kwa utaratibu mpya huwezi kuandaa ngumi kama unategemea gate collection. Huwezi.
Sasa mnafanyaje?
Huwezi kuandaa. Acha.
Kwa hiyo taratibu iliyowekwa na hiyo kamati mnapingana nayo.
Kamati haijasema kwamba mtu asiandae ngumi. Kamati imesema uwe na uwezo wa kumlipa bondia. Na ndio msingi.
Macho ya kawaida ya mtu tu kama mimi ambaye sizijui vizuri hizo ngumi zinatokeaje, yanaona kwamba wewe unapigwa hoi kabisa huko tabani.
Ndio.
Lakini mnakuja kutoa ushindi pale, anaambiwa kwamba mshindi ni huyu na imekuwa hivi na wewe imekukuta hii wakati fulani, ngumi za kina Nyilawila hawa kina nani, alafu mambo yaka
Baruani, nataka niseme kuhusu swali lako hilo, ni wengi sana wa mashabiki wa mchezo wa ngumi hawajui sheria za ngumi. Hata wachezaji wenyewe hawajui sheria za ngumi.
anachezaje na hajui sheria.
Hata matrainer wenyewe hawajui sheria za ngumi. Wana coach kwa mazoea, kwa sababu nilicheza ngumi. Lakini unapoambiwa katika mapambano yoyote ya kimataifa, unakuta pale rules kwamba 10 points my scoring system, ujue ina maana gani. Only referee can stop the fight, ujue ina maana gani. Referee can't be saved by a bell, lazima ujue kuna maana gani. Na mambo hayo ya kujua.
Kwa hivyo ustaz, kwa maneno yako ya kusema trainers, wachezaji wenyewe hawajui sheria, na nyinyi mwenye kujua sheria kusema ni wewe tu ambaye ni mdhamini TPBO, kwa nini mnachezesha mchezo wa watu hawajui sheria? Maana yake huko ni kujifurahisha tu.
Tunasema hivi, this is a professional boxing. Wewe unatakiwa uboreshe biashara yako kwa kusoma, sio kwamba mimi nikufundishe. I'm not your mimi sio mwalimu wako. Kule ambako kulikokupa matumaini kwamba wewe unafaa kutrain, uliza what's this? 10 points must be scoring system 10 points. Sasa kipengele kile ndio ambacho Baruani unaona mtu kapigwa afu ushindi anapata mtu mwingine. Wanakuambia watu wa ngumi wenyewe wataalamu wanakuambia you can enjoy more professional boxing if you know how to score. Sasa kama hujui wewe kuscore unafanya nini? Ni lazima ujifunze.
Sasa ndio nasema ustaz, kwa maana hiyo unakubaliana na mimi kwamba mnaendesha mchezo kwa hatari, kwa sababu ni tena professional boxing, ni hakuna hata angalau kinga na nini, ni ngumi tu kavukavu, kiasi kwamba watu hawajui sheria.
Yeah.
Huoni kama hii ni hatari sana?
Sheria ambayo inamlinda bondia ulingoni ni kupimwa afya yake, akapimwa HIV test, akapimwa brain scan, akapimwa hepatitis B, akapimwa na BP yenyewe. Hizo ndio sheria za afya ya bondia.
Peke yake?
Hizo ndio sheria za afya hizo.
Technicalities kidogo.
Technicality is up to him and his trainer.
Kwa nini mtaua watu?
Sio kazi yangu. Mimi nakuangalia afya yako wewe, uko fit to fight, na daktari anasema pale chini fit to engage the contest, anatia sahihi yake.
Kwa hivyo
Mimi nakupandisha juu ya ulingo. Habari ya kupata points is none of my business. It's you and your trainer on the gym.
sawa. Sasa Kwa hiyo ni juhudi gani mnatumia angalau kufanya watu waweze, tena nyinyi ambao ni vyama, angalau waweze kupigana huku wakijua kwamba hata nikimpiga mtu damu zinamvuja, lakini yeye aliscore point nyingi, bado niridhike tu na mtazamaji aridhike?
Sisi hatuko kwa ajili ya kuridhisha watazamaji. Hatuwezi kufanya maamuzi kwa kuwaridhisha watazamaji. Mimi nasemaga kitu kimoja, shabiki haki zake za msingi ni mbili tu, kushangilia na kuzomea.
Huyu ni Yassin Abdallah Ustadh, rais wa TPBO. Hiyo ni kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Karibu tena, tunaendelea. Nipo na Ustadh Yassin Abdallah. Hebu tuambie inatokea nini mnamsafirisha? Wewe ni amekuja kupitia mwamvuli wa chama chako, anakwenda kupigana Bosnia, Urusi, kwingine kokote huko Bulgaria na kwingineko. Halafu anasafiri mwenyewe tu, hana trainer, hana nini, bondia tu anakwenda kama umsafirisha kifurushi hivi kinakwenda huko. Ni nini? Mnakosa pesa ama inakuwa unapiganaje huna trainer wako?
Kwanza lazima uelewe kitu kimoja kwamba nilishakwambia mwanzo, ngumi za kulipwa ni makubaliano kati ya bondia na promoter. Promoter anasema nataka bondia uje Hungary, lakini na tiketi moja, nina uwezo wa kutuma tiketi moja. This is professional boxing. Ni yoyote ambaye unaweza kumwajiri popote nchi yoyote unayopita, ukasema kaa katika ringi yangu, katika kona yangu, nitakulipa $10, na wanafanya. Wako Amerika huko, walikuwa kwa sparring partner kutoka Nigeria, wanalipwa, naitwa na Evander Holyfield na pambano na kwenda analipwa. Sasa tunaposema kwamba bondia anakwenda peke yake, hakuna kanuni inayosema kwamba lazima aende na kocha.
Unadhani ustazi hili linataka kanuni?
Nasema hivi, ni uwezo.
Kwamba ngoja basi, ngoja. Linataka kanuni hili, sio akili tu ya kawaida kwamba ile hata kama ni mtu mmoja lakini ndio timu hiyo. Timu inaweza kuwa ya mtu mmoja kulingana na michezo, watu wawili, watatu, 11, 28 kama kwenye football na kwingineko. Lakini anapiganaje? Ile ni mchezo wa hatari na ni mchezo kama mchezo mwingine wote, una mbinu na mikakati. Anapaswa kuwa na kocha wake pembeni, atamwambia haya, tunaanza, tutafanya hivi, anapopigana huyu, tukirudi ringi nyingine tufanya hivi, fanya hivi. Sasa anakwenda mwenyewe tu, unamsafirisha alafu
Ni kweli unavyozungumza, lakini mimi siwezi kuwaamulia, ili mradi unapoletewa mkataba unawaita wao. Kuna mechi sehemu fulani, condition zake ni hizi, promoter ana tiketi moja. Tumemleta sisi hapa bondia kutoka China Wang Xinhua kuja kucheza na Mohamed Matumla Diamond Jubilee. Condition ni kwamba tuna tiketi moja, yani alipewa tiketi mbili, akasema bondia atakuja peke yake, hiyo hela ya tiketi utamuongezea kwenye mapato, kwa sababu kuna Wachina ambao wako hapo Dar es Salaam katika ubalozi wetu watamsaidia
kumsaidia nini? Training.
kumsaidia kwenye ring, kwa sababu sio kwenye ring, sio kwenda kutrain, ile ni siku ya ndio nasema hivi, kwenye ring siku hiyo sio siku ya kutrain, ile ni siku ya mnada, ng'ombe anenepi mnadani, kafanye kazi.
Mbinu na mikakati ustaz.
Kwa hiyo pale walipokubaliana, alipanda ndege akaja mwenyewe, tukaenda kumpokea pale. Kwa hiyo ile pesa yake ambayo ingekuwa ya tiketi ni makubaliano.
Kwa kusema hivyo, kutoa mfano wa huyo Xinhua, maana yake unataka kutuaminisha hapa kwamba ni utaratibu wa kawaida kwenye ngumi duniani.
Makubaliano.
Nauliza kutoa mfano wa huyo, unataka kutuambia ndio duniani ngumi zinapiganwa hivyo?
Siwezi kusema kwamba, siwezi kusema kwamba ni makubaliano au sio makubaliano, kwa sababu sio kanuni na haijawekwa kwenye kanuni za chama chochote cha ngumi duniani.
Kwa hali hii unavyoeleza, unakubaliana nao kwamba mnafanya tu kwa sababu ya tamaa ya kupata pesa tu? Kama hivi wewe unasema wewe hujali, unachojali kwamba ni wewe ni promoter kaja, umemuunganisha, umemdhaminia ngumi zake, basi hamjali, unaangalia utakachokipata, uangalie afya yake na uhai wake.
Nimezungumza hapa, tunaangalia afya ya bondia, sijasema sijali.
Hiyo ni afya yake, lakini kwenye ring pale
Nimezungumzia habari ya ushindi wake juu ya ulingo. It's none of my business. Mimi naangalia afya yake, hepatitis, HIV test, BP na mambo mengine ambayo ndio afya za msingi kwa bondia kabla hajapanda kwenye ulingo.
huku nje mnakowapeleka hawa mabondia wa Kitanzania wanakwenda kupigana, mara nyingi ni malalamiko tu, wanarudi anasema nilionewa na ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, wale majaji hawakunitendea haki. Mna nini kinafanyika kingine? Mnajaribu kufuatilia uhalali wa Ushindi wake au vitu vinginevyo na nini,
Unajua wanasema watu wa ngumi, the clean winning is knockout. Only knockout. It's a clean winning ambaye haina ulalamishi, haina ubishi.
ile ukipigwa mapema.
Piga mtu alale, ahesabiwe, avuliwe viatu, ndio utasema umeshinda. Lakini popote unapokwenda, ukiona pambano umemaliza, ni watu wenye busara peke yao, kama nchi kama za Amerika na nchi zingine wanaweza katoa ushindi. Lakini most of them katika nchi nyingi wako katika kuwapandisha viwango mabondia wao. Ukimaliza pambano huwezi kutangazwa mshindi.
Sawa ustaz, miaka mingi makocha wa ngumi ni wale wale tu, machache wanaongezeka. Hii inasababisha maarifa na mabondia wengi kuzaliwa, kizazi kingine cha mabondia wazuri kupotea. Unasemaje sasa hili linakwenda na nyinyi ndio wahusika wa vyama vya ngumi, hamtoi nafasi za mafunzo ya ngumi watu waingie huko kwa wingi?
Labda kama tukiongelea masuala ya ngumi za kulipwa, kila mtu anatakiwa azidishe kiwango kutokana na umuhimu wa kazi yake anavyoziona.
Ndio hizo.
Sijadhani kabisa kama mwana Baruan Muhuza umeingia hapa Azam bila kuwa na qualifications za kutosha. Umetoka sehemu mbali, umejiendeleza mpaka umefikia hatua hii uliokuwa nayo, sio ulikotoka. Kwa maana kila unapozidi kujipanua mwenyewe na kujitafutia fursa ndio utakapozidi kufanikiwa vizuri. Lakini kama kocha anaona mimi tayari nimeshakuwa hivi, ndio ujuzi wangu umekwisha, haendi kuuliza, haendi kusoma, hataki kujisomea. Mitandao ipo yote mpaka kufundisha kupigisha padi ipo. Kama anashindwa kujiendeza yeye mwenyewe, sasa hayo nani wa kulaumiwa? Labda tukisema
Sasa wewe ndio mdau mkuu katika ngumi, huoni kama mnazidi mpo tu na ngumi zinaporomoka?
kwenye ngumi za kulipwa, mimi siwezi kukushauri kwamba wewe, mimi nashauri marefa wakasome. Mimi nataka kuproduce marefa wasome. Lakini kwenye mchezo wa ukocha, hiyo ni biashara yake yeye. Ndio maana nasema hii kwenye ngumi za kulipwa ni individual business. Ni yeye na license yake bondia.
Asante. Nijibu swali lingine basi. Mabondia wengi wanashindwa kuendelea vizuri kwa sababu kumekuwa na udhulumati, wanadhulumiwa sana haki zao na hao mapromota. Wewe umeshawahi kuingia migogoro mara kadhaa na mapromota. Mnaona sasa mnaisaidiaje ngumi kwa kuepuka hii hali ya mapromota wenye kudhulumu?
Watu wasiangalie upande mmoja wa shilingi, wajaribu kugeuza. Hata mabondia wanadhulumu mapromota. Ushahidi tunao. Wanasaini mikataba tunayo ofisini, hawaji kwenye mechi. Kwa hiyo sio kama aonekane promoter fulani tu kwamba ndio anafanya hivyo, hapana.
Na ndio hapo unapoitwa mchezo huu umekuwa mchezo wa kihuni kwa sababu ni wa kibabe, mtapigana ngumi.
Na promoter sio mchezo wa kihuni hata siku moja.
Mmeshapigana ngumi pale uwanja wa Taifa kavukavu, hata kwenye mazungumzo tu kwenye mkutano.
Hakuna mchezo wa kihuni. Ili mradi unatoa matajiri duniani, mabilionea duniani. Floyd Money Mayweather ni bilionea.
Kwa nini hatupati matajiri wakubwa hapa kupitia kwenye ngumi? Ninyi mnakosaje hela kama ni hivi?
Una msaada gani Baruani kwamba umeweza kudhamini kampuni yako mchezo wa ngumi kwamba uende mbele? Promoter peke yake anahangaika, anatoa hela mfukoni. Sasa kama akiona kama mchezo umlipi sana, bora ale chips na familia yake, achane na mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi hauwezi kwenda mbele kama hauna wadhamini. Ama cha boxing mpaka leo inashindwa kwenda mbele. Tumeshindwa kwenda sisi Rio de Janeiro kwa kukosa dhamini. Azam mlikuwa mpo na mbona mna uwezo mkubwa sana.
Sasa ustaz, nataka kukuuliza swali. Huo huo udhamini unaotaka, nani anaenda kudhamini mahala ambapo kuna vurugu mechi za namna hii?
Una ushahidi gani?
Utaratibu ustazi ulivyo kwenye ngumi hauonekani kuwa clear. Na wewe umesema vizuri hapa, umetoa tayari serikali imeamua kuunda mpaka kamati. Wewe hapo unaiponda na kuona kwamba hii kamati yenyewe wanafanya hivyo, wanakosea huko, wanakosea huko. Ndio haya tunayasema.
Sijaponda kamati, sijaponda kamati.
Sawa sawa. Ngoja basi taratibu. Ndio nasema huoni kama zote ni vurugu ambazo mdhamini hawezi kuingia?
Sijaponda kamati na mdhamini kama hataki. Hataki tu kwa sababu zake. Mchezo wa ngumi ni salama.
Wewe tuambie, unadhani kwa nini hampati wadhamini?
Hawataki.
Kwa nini asitake? Na nchi hii ina makampuni mengi, mashirika mengi na watu binafsi.
Hamna sera.
Walikuwa akina Malinzi huu, umeona wengine wameondoka taratibu. Ndio tunakuuliza, mna mikakati gani ya kuwavutia hawa wadhamini? Usimwangalie Azam peke yake.
Azam lazima jicho, lazima jicho la wengi.
Sawa, haya tufanye huyo mmoja. Haya twende kwa taasisi zingine.
Azam lazima tuseme, Azam ni jicho la wengi. Taasisi kubwa katika television, kuna television inatoa burudani kwa wote kama Azam.
Taasisi zingine. Ustaz, nijibu basi swali.
Nyinyi mnaleta, sikiliza bwana, wewe usitegemee kunipiga nyundo mimi.
Ngoja nijibu swali.
Kila sehemu utakayopeleka barua ya kuomba udhamini wa ngumi wanakuambia hawana policy ya kudhamini mchezo huo.
Hii ndio ninavyokuambia sasa.
Wale waliowadhamini mwanzoni walikuwa na polisi gani?
Wepi?
Akina Malinzi na kampuni zao.
Watu wale walikuwa wanadhaminiwa na kampuni za breweries. Wale sasa wanakuambia hawana policy hizo za kudhamini. Lakini ukienda South Africa hawa ndio wadhamini wakubwa.
Tunazungumza hapa nchini kwetu tu.
Ndio nakwambia sasa hawana policy ya kudhamini mchezo huo, hawana kiujumla, hawana.
Ndio maana nimekuuliza hivi, wanasema hawana mpango huo. Azam inahangaika na mambo ya mpira. Sawa, tunakuuliza mnafanya nini kuivutia Azam ije kwenye ngumi?
Kwani wewe uone kama tuna shida?
Mimi shida zako mimi naziona tu, si unapaswa kulizungumza.
Tunaongea nini hapa kama ngumi haina maana? Kama ngumi haina maana tunaongea nini katika kipindi hiki?
Hii ni kampuni ya matangazo tu. Hii inaweza ikajitolea ikadhamini ngumi, na ngumi zipo za vitasa sasa hivi tupo kwenye ngumi kwa taarifa yako. Na wewe ni miongoni mwa wanaosimamia hizo ngumi za vitasa. Tarehe 6 mwezi wa 4 kuna ngumi na tuna program maalum inaitwa Vitasa. Vitasa ndio hizo wenyewe, jeb na vitu kama hivi. Au hujui hiyo?
Mimi sijui, ndio naambia saizi.
Sasa hebu sikiliza. Nataka utuambie, inaonekana hamna sera, mikakati hiyo hamna. Na ndio maana wengine wanaona wahuni ninyi. Kwa hiyo
Wadhamini wengine niwaambie kitu kimoja tu, kwamba nchi hii ina wacheza mpira, ina wacheza ngumi, ina watu wa basketball, ina watu wa netball. Kwa hiyo wasibague. Namibia, waziri wa michezo wa Namibia, wakati wale watu Salute Boxing Academy au Nestle wanaandaa mapambano yao, waziri anawaita wafanyabiashara, anawaambia hawa ndio wateja wenu, mmekuja nao kufanya nao biashara, tunaomba faida ndogo uliopata muwasaidie. Wanawadhamini hivi. Kwa maana hiyo tunadhani kabisa kabisa kwamba kama inatokea nguvu ya elimu, serikali yetu ikawafahamisha watu wakakaa, kwa sababu wanafanya biashara katika nchi yetu, warudishe faida ndogo, warudishe faida ndogo kwa wateja wao. Lakini nachosikia nachoona mimi ni kwamba wamekuwa ni watu fulani ambao wanatangaza sana biashara zao, lakini biashara zile hawawezi kuweka ubaguzi kwamba watu wa ngumi wasitumie biashara hizi, tunatumia zote.
Ustaz, twende kwenye swala jingine, tunaelekea mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu. Kuna hizi mnazoita gym ambazo ni maeneo maalum ya kufanyia mafunzo ya ngumi na vitu kama hivi. Vijana wengi wanajitokeza kwenda huko. Wengi katika mchezo wa ngumi kwa asili yake ni vijana walala hoi, wasiokuwa na maisha mazuri sana, wale ambao wengine si neno zuri lakini si rasmi, wa mtaani unaweza ukaita hivyo, lakini si neno zuri sana, ambao ndio wamejiingiza kwenye ngumi, na hata wengi waliofanikiwa ni wa namna hiyo, wakiwemo akina Mike Tyson na wenzio wengine kabisa.
Akina Leon Spinks. Yeah.
Sasa hawa hawapati pa kupigana, wanaishia kuwa tu na hizo training wanafanya, lakini hawapati hizo ring za kwenda kupigana, na wakisha kupigana angalau kwenye ngumi za utangulizi mara moja mara mbili, anaishia hapo, hapati jina lake haliendi kokote wala hakuna cha maana. Hawa ndio wanaenda kukaba watu huko mtaani, akikukunja tu ngumi moja umeachia kila kitu, simu na senti zako mfukoni.
Ni kweli. Ni kweli.
Mnafanya nini kuwasaidia hawa watu angalau wapigane basi? Maana hivi vyama vyenu visiwe vipo tu kwamba kipo na ni fahari tu wewe kuitwa rais wa TPBO, alafu unawasaidia vipi hawa vijana
Tunajitahidi sana kusema kweli. Wanacheza mechi nzuri.
za utangulizi?
Ya, lakini mimi nilichokuwa napenda tu kwanza waende kuanza kucheza ngumi za ridhaa. Wasikurupuke tu kuja kwenye ngumi za kulipwa, kwa sababu kwenye ngumi za kulipwa ni ngumi za biashara ambazo tunaweza tukasema ni ngumi hatari sana. Lakini kama wanakwenda kwenye amateur boxing wakapata misingi mizuri, wakija hata huko kwenye ngumi za kulipwa wanakuwa wameshakaa vizuri kisaikolojia, wamekaa kinidhamu. Unajua amateur inajenga sana nidhamu, ngumi za ridhaa zinajenga sana nidhamu. Utakuta hata kina Rashid vilabu viko vingi.
Na vilabu viko vingi, timu zile tunaita.
Ya, na yeye timu ziko nyingi, nenda Ngome, nenda wapi huko Mlalakuwa, kuna kuta wapo. Kwa hiyo akaenda kujifunza kule na wale na tena unasema walimu hakuna. Walimu wa amateur wengi wanapata kozi. Japokuwa tu kwenye timu ya taifa wanapata matatizo kumpata mwalimu mwenye nyota zile za juu. Nasikia juzi wamemchukua Mkenya ndio atatrain timu itakayokwenda Olympic. Na nalo sio jambo la kujivunia. Kwa hiyo mimi nawashauri tu waende amateur, wakajenge misingi yao. Wakishakwenda amateur kujenga misingi yao, wacheza hata timu ya taifa. Wakija kwenye ngumi za kulipwa watakwenda vizuri. Lakini sasa hivi tuna ngumi za kulipwa mabondia wengi ambao hawajapitia misingi hiyo. Sasa hapo napo kaka Baruani napo ni matatizo. Basic lazima uangalie huyu katoka wapi, kacheza wapi.
Hata kina Rashid Matumla wamecheza Olympic, All African Games, wamecheza Commonwealth, ndio akaingia professional boxing. Na inakaa vizuri.
Sawa. Wengi wanaoendesha vyama vya mpira, makocha na wengine walio katika ngumi wamepigana miaka mingi huko na wana umaarufu wao mkubwa tu, akina Mlundu au rafiki yako na wengine, hata kina Palasa hao na wengine.
Ndio.
Wewe ulipigana ngumi? Mimi nimekufahamu ustazi tu, kukufahamu tu nimekufahamu na TPBO kichwani.
Ehe, sasa ukujua. Naweza nikasema tu kwamba kitu kimoja tu kwamba mimi nimependa ngumi tangu niko shuleni. Lakini nisikilize kwanza, mi by professional I'm electrician.
Ulipenda tu kuwa shabiki.
Sikupigana ngumi kwa kutaka za mashindano kwa sababu nilikuwa tayari mtu ambaye na ujuzi wangu mzuri. By then mimi nimejifunza sana mambo ya training. Umesikia? Lakini ukisema kwamba wewe fundi umeme mzuri tu sana kabisa.
Ngoja kwanza, umesema ni electrician, fundi umeme.
Kwa hiyo mimi sikutaka kutafuta kazi bora eti kwa sababu nipigane ngumi. Wote most of them ambao walikuwa wanapata kazi sehemu za kwa sababu walikuwa hawana ujuzi. Labda ukiangalia Mlundu alikuwa anatengeneza ndege huko airport. Lakini wengine wote tu walikuwa kwa ajili ya ngumi tu, lakini ujuzi hawana. Kwa hiyo kama unakuwa mtu na ujuzi wako, huwezi kusema kwamba eti nifanye kile.
Sawa. Sawa.
Nilikuwa nafanya ngumi kama hobby.
Sawa.
Sasa nakuja kwenye swali lako la msingi.
Swali langu, umewahi kupigana ngumi ustazi?
Sijawahi kupigana ngumi za mashindano ulingoni.
Sasa umepigana wapi?
Lakini sio sababu ya kushindwa kuongoza.
Mimi siko huko.
Infantino, listen man.
Ngoja ustaz, subiri ustaz.
Sikiliza. Kama tukisema kwamba
Hapana. Mimi sijasema hufai kuwa kiongozi wa ngumi.
kama kwa sababu uwe taratibu.
Nimekuuliza tu swali zangu. Ulijua mimi kwa nini nakuuliza? Ngoja tuende taratibu.
Kama ukitaka mfano huo, huo ndio unawachelewesha Watanzania wengi.
Ngoja.
Unasema
Ustazi, mimi sipo huko. Mimi hujui nataka kuuliza nini? Kunywa maji kwanza utulize. Ustazi, we beba swali langu vile lilivyo. Nimekuuliza umewahi kupigana ngumi?
sijawahi kupigana ngumi za mashindano.
Sasa ni zipi ulipigana? Maana yake mimi sina maana kwamba nitakuuliza kwamba unasimamiaje ngumi na wewe kupigana. Maana unaona unajihami mambo ya kina Infantino, kina Arsene Wenger hawakucheza mpira hao, lakini ni makocha wazuri.
Nikuulize kitu kimoja. Nasema hivi, ni by professional I'm electrician. Na sikuweza kutafuta kazi kupitia michezo. Wengi waliocheza ngumi kwa ajili ya kutaka kazi. Mimi sikuwa katika hivyo. Nilikuwa na ujuzi wangu
Hii kazi ya umeme unaifanya lakini?
mpaka kesho.
Unaifanya? Ndio kazi yako inayokuingizia kipato.
Ukinipa kazi nafanya. Nafanya mpaka kesho.
Kazi inayokuingizia kipato kila siku ni ipi?
Nafanya kazi ya umeme kama kawaida. Watu hawajui tu.
Kwa hiyo bwana umeme.
Mimi bwana umeme.
Sawa. Kwenye ngumi huku.
Kwenye ngumi kwa ndio kama ndio administrator kama unajua, mtawala, na nasoma sana.
Sasa haya machungu na madhila yanayowakuta wapiganaji pale kwenye ring ya ushindi. Maana umepigana za mtaani tu hizi ngumi za hasira, mmechokozana na mtu mkapigana huko.
Sijawahi kupigana mimi, sijawahi kupigana ngumi ya kuvunja sheria.
Si unasema ukupigana ngumi za kwenye ring.
Kama sikupanda kwenye ringi, sikutaka kucheza ngumi za mashindano.
Kwa hiyo ni ngumi gani ulizopigana?
Lakini mimi mazoezi nafanya vizuri, I can fight well na naweza nikapigana vizuri tu. Lakini kutokana na professionalism yangu sikuwa na shida ya kwenda kuajiriwa kupitia michezo.
Imani ya wadhamini wengi na wafadhili itakuwa kwenu nyinyi ya TPBO na wenzenu wengine ambao endapo tu mtaboresha mchezo huu na kujengea mazingira mazuri, hao Azam mnaowang'ang'ania na wengine waje kuingia kuupa nguvu mchezo huu.
Mimi nadhani elimu tu inatakiwa itolewe kwa wadhamini, wajue tu kwamba mchezo huu hauna matatizo.
Asante, nakushukuru sana.
Basi.
Naam, mtazamaji wa Azam TV, nikukumbushe tu kwamba hii ni Azam Sports 2. Mimi ni Baruan Muhuza na kipindi chetu hiki cha Nyundo ya Baruan Muhuza. Tunaita nyundo kwa sababu nyundo ni moja tu ambayo nimeshikilia, alafu maswali ndio yanakuwa mengi na ndio nyundo zenyewe ambazo Ustaz amekumbana nazo hapa leo, na nitarejea punde tu kuhitimisha kipindi hiki. Nimerejea kwa ajili ya kufunga tu kipindi chetu na imekuwa na wakati mzuri kabisa na Ustaz Yassin Abdallah Mwaipaya. Yeye ni rais wa TPBO, hiyo ni kamisheni ya ngumi za kulipwa hapa Tanzania, lakini pia ni mwakilishi wa shirikisho la ngumi duniani IBF, WBF kumradhi, lakini pia yeye ni rais wa shirikisho la ngumi Afrika Mashariki na Kati.
Tumezungumza masuala kadhaa, kuangalia ngumi zilikotoka, zilipo, ziendako, na yeye binafsi mwenyewe tumepata kufahamu kumbe Ustadh hakuwahi kupigana ngumi, lakini zile rasmi, lakini ni mdau mkubwa kabisa na muhimu katika mchezo huu. Na tukushukuru kwa kuwa nasi, ungana nasi kwa kipindi kijacho cha Nyundo ya Baruan Muhuza. Mimi ni Baruan Muhuza, nikutakie siku njema.